MCL Digital.
Mungu amwepushe na maajali na mambo yote mabaya. Wenye hila wote wakashindwa kwa jina la Yesu. Kila analopanga lifanikiwe kwa jina la Yesu. Jina lake liwe Mungu, liwe sukari midomoni mwa watu kwa jina la Yesu. Bishop Magoha.
Mungu ibariki Afrika. Tanzania ni amani na amani itadumu Tanzania. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kama vile umesimama, tunalibariki jina la Bwana kwa ajili ya Shilo ya mwaka huu, na tunalibariki jina la Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mbeba maono, Mungu kumlinda na kumpa afya njema mpaka wakati huu, na kuhakikisha kwamba maono haya yanasimama jinsi yalivyo. Na tunalibariki jina la Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya amani inayoinua bendera juu, ishara ya kuipenda nchi yao. Ninaomba Mungu ukalibariki taifa letu kama vile national anthem inavyotamka. Ninaomba ukawabariki viongozi wetu, tukianza na mkuu wa nchi ambao umemweka kwa makusudi yako. Neema yako Mungu ikapate kwa juu yake, ukampe afya, ukampe uzima, ili maono na ndoto aliyokuwa nayo akapate kwenda kuitimiza. Ninaomba wema, uaminifu wako na upendeleo wako Mungu ukapate kwa juu ya mtumwa wako, ukaibariki serikali yetu, ukawabariki viongozi wote, ukawabariki wabunge wote, ukawabariki viongozi wa kisiasa, wakadumishe amani ambayo ilianzishwa na waasisi wetu, na Mungu ukaiwekea muhuri katika jina la Yesu Kristo. Ukalibariki bunge letu la Jamhuri ya Muungano, ukawabariki majaji wote, ukawabariki Mungu waamuzi wote kuanzia kwenye kata hadi taifa, ukabariki madaktari, ukawabariki wakulima, ukawabariki wafanyabiashara, ukawabariki Watanzania kwa ujumla, ukawabariki walimu na ukawabariki wanafunzi pia. Ninachouliza mbele zako ni amani yako izidi kudumu katika Tanzania. Tunakushukuru kwa tunu ya amani ambayo Mungu ulitupatia, na tunaomba tunu hiyo ikaendelee, ikadumu kizazi na hata kizazi, na hata itakapotokea yeyote atakayejaribu kuirubuni au kuiharibu tunu hii, basi Mungu naomba ukasimame na kuwatetea watoto wako, ukalibariki taifa letu na ukambariki kila mmoja katika nchi yetu hii. Zaidi ya yote, kauli mbiu hii ambayo mtumwa wako mbeba maono, mwasisi wa Shilo Tanzania, ambaye ametamka kwamba baada ya Mungu kumwonyesha kwamba mwaka 2020 ni mwaka wa kazi, na ikawa hivyo kwa kanisa lako Katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Subscribe MCL Digital.